Siku ya jana bungeni watu wengi sana walizungumza, wabunge walihoji, walijaji na kuuliza maswali mengi sana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati bajeti ya Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo ikipitishwa ilikuwa ni zaidi ya bilioni 19.6. Hiyo hela ndo ambayo imepangwa bajeti ya mwaka 2025-26, ndio bajeti ambayo imepitishwa kwa siku ya jana. Lakini bado watu wanauliza maswali mengi sana, na siku ya leo nimekuletea maswali ambayo bodi ya ligi wakiweza kuyajibu, nadhani kuwa Yanga wanaweza kuingia uwanjani na kwenda kucheza mchezo huo wa dabi. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu ya namna ambavyo Yanga wanahoji na namna ambavyo kila siku mashabiki wa Yanga wanahoji kila siku, na wamekuwa wakiotupia maneno sana uongozi wa bodi ya ligi na uongozi wa TFF, lakini bado hawajatoka na kuonyesha kuwa wamekasirishwa na maneno. Na kuna shabiki mmoja wa Yanga anasema uongozi wa bodi ya ligi bado hawana kichwani ufahamu kidogo na vitu kama hivyo. Ukiangalia yale maneno makali ambayo amezungumza hapo, unaweza kuangalia pia ni maneno ambayo ni mabaya sana kwa uongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF. Lakini siku ya jana bungeni pia kilivyowaka, pia wabunge nao pia walinyoosha maneno, ikabidi naibu spika aingilie kati na kuambia bana, kanuni zinawanyima kuzungumzia maswala kama hayo kwa sababu ya maswala mazima ya kanuni za bunge. Kama chombo fulani ambacho kinatumiwa kiwezi wala hakiwezi kumtuma mjumbe bungeni na kwenda kujitetea binafsi, hakuna haja ya kuwashtumu ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kanuni pia zikawalinda bodi ya ligi pamoja na TFF. Lakini haya maswali nataka niwaulize na nyinyi pia mzidi kujiuliza kichwani kwenu. Ipi ni sababu rasmi ya kuahirisha mchezo wa dabi? Nadhani kuwa TFF wakitoa sababu ambayo ilisababisha mchezo wa dabi kuahirishwa, Yanga pia wataridhika na sababu hiyo na itolewe public na watu waipate kupitia CEO wa bodi ya ligi pia akizungumza, ndugu yetu Almas Kasongo. Inabidi tu atokee na kuzungumza swala zima lilivyo. Lakini swala lingine ambalo wanatakiwa watujibu na watoe ufafanuzi kuhusiana na swala hili, je, uchunguzi wa swala hilo baada ya kuahirisha mchezo, walisema uchunguzi utaendelea. Uchunguzi umefika wapi na nini kilichofanyika na uchunguzi unazungumza nini baada ya mchezo kuahirishwa? Akishaleta hiyo sababu itakuwa vizuri sana. Lakini kumbuka kuwa juzi Almas Kasongo amesema uchunguzi unaendelea, na kama uchunguzi unaendelea, kwa nini muupangie mchezo wa dabi tarehe na wakati bado uchunguzi haujakamilika? Sasa wanaweza kuangalia pia hilo ni swali ambalo inabidi watujibu, na wanasema kuwa uchunguzi ni neno pana sana, unaweza kufanyika miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Sasa dabi imeshachezwa, uchunguzi unatoka baada ya miaka miwili, ina maana gani sasa ya kufanyika uchunguzi? Hapo ndo pale ambapo watu wanauliza maswali kama haya. Lakini kitu kingine cha msingi, baada ya mchezo kuahirishwa, kwa nini bodi ya ligi kutoka mbele ya vyombo vya habari na kuwaomba mashabiki radhi na kuwaambia upana au kuwaeleza upana wa swala husika jinsi ambavyo limetokea? Unajua hii ni taasisi pia ambayo inaongoza watu wengi sana. Kumbuka mchezo wa dabi ambao ulikuwa umepangwa kuchezwa tarehe 8 ulikuwa umewachukua watu kutoka mikoa mbalimbali, wamelipa nauli na nini na nini, wengine walikufa. Kuna mwingine alikufa wakati akiwa amesimama chini ya nguzo ya umeme akapigwa shoti mpaka akafa. Vitu kama hivyo pia vilitokea kwenye hiyo tarehe 8. Sasa vimetokea, lakini bodi ya ligi haikujitokeza wala haikuongea chochote, ilinyamaza kimya bila kuzungumza chochote. Lakini kitu kingine ambacho wanatakiwa watujibu, baada ya kesi ya Yanga kufika kule CAS na baadaye kukosa umakini au kukosa mshiko, hii ambayo ilikuwa inasikilizwa pale kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, unaweza kuangalia pia baada ya kusikilizwa na kurudishwa kwa sababu mahakama ya ndani haijasikiliza, ikabidi wairudishe Tanzania. Bodi ya ligi ilitoa taarifa kuwa mchezo wa dabi uko pale pale. Kwa nini walitoa taarifa hiyo badala au kabla ya kuzungumza na klabu ya Yanga? Kwa nini walitoa hivyo? Na ndio maana Yanga wakaingia tena kwenye dosari ya kuandika statement au press release kuwa hawatacheza mchezo ambao wameupangiwa tarehe kwa sababu ya namna jinsi ambavyo bodi ya ligi ilifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo bodi ya ligi wanatakiwa wajitathmini sana, waangalie namna ambavyo wanaweza kufanya kwa wakati huu kuhakikisha kuwa wanaweka mambo sawa mezani na vitu kama hivyo. Lakini kama jinsi ambavyo Wallace Karia aliitetea bodi ya ligi kuwa kama wanataka bodi ya ligi jiuzulu, bali viongozi wao wajiuzulu. Sasa kwa nini Wallace Karia yeye azungumze? Na kwenye nchi zilizoendelea kwenye mpira, ukiangalia Uingereza, EPL, hiyo ndio bodi ya ligi ya England pale, lakini ukiangalia La Liga ndio bodi ya ligi ya La Liga pale Hispania. Hizi ni nchi ambazo zimeendelea kimpira. Bodi ya ligi inajitegemea tofauti na shirikisho la mpira la taifa husika. Kwa hiyo natamani pia kuona bodi ya ligi ikiwa jitegemezi. Jana Wabunge wamependekeza hivyo, lakini bado hatua hiyo itachukuliwa na itazidi kufanyiwa kazi. Naamini kuwa mambo yatakuwa mazuri baadaye, lakini kwa wakati huu swala ambalo lipo ambalo ni la dabi, naomba tupate hitimisho ambalo ni lizuri, kwa sababu huku tunapoelekea naona amani ya nchi pia inazidi kuwa na utata utata kidogo, kwa sababu mpira ni sehemu kubwa sana ya watu na imechukua watu wengi sana na mioyo ya watu, kama jinsi ambavyo wanasema wachezi, maana kwamba wakinyang'anywa pointi 15 na wakaweza kukatwa, naona kabisa kuwa sintofahamu inaweza kutokea kwenye ligi yetu na watu kutokuelewana. Lakini Yanga, kwa upande wa Yanga pia kuna kitu ambacho kipo chini ya carpet, kuwa Yanga wameamua kuwa wakati hizo alama 15 alafu wajiondoe kwenye ligi wakacheze ligi kuu ya Zanzibar. Wao ndio pendekezo lao ambalo lipo. Hizo ni za ndani kabisa, kuwa wao plani zao ni kwamba wakikatwa hizo alama 15 msimu huu, msimu unaokuja wanajiondoa kwenye ligi, wanaelekea zao visiwa vya Zanzibar kule kuhakikisha kuwa wanaenda kucheza kule. Kumbuka Yanga wakienda visiwani Zanzibar, kuna mvuto pia unaweza kuongezeka kwenye ligi ya Zanzibar na vitu vingine vingi sana vikaongezeka kwenye ligi ya Zanzibar. Hizo ni za ndani sana, lakini Yanga pia wamezidi kujiprotect, maana kwamba wanajilinda sana. Wamewafungulia mashtaka waandishi wa habari ambao waliandika title kuwa wao wako face, wanaangalia sana masuala ya kombe la CRDB, lakini mambo ya kombe la NBC wanataka kuachana nalo kabisa kabisa. Nimeona kuwa kuna mwamba mmoja kutokea Crown Media pia amefunguliwa mashtaka na Yanga wako serious vibaya mno na kutaka aombe radhi kwa kauli yake. Sasa hivi wameachana kupambana na bodi ya ligi, wamejumlisha waandishi wa habari, bodi ya ligi pamoja na TFF na Simba. Kwa hiyo unaweza kuangalia Yanga hawataki utani, na ile kauli wanasema wacheki na yoyote ndio hii ambayo inajitokeza kwa wakati huu. Yanga wako serious sana na swala lao, na wazee juzi walizungumza kuwa wako busy sana na hili swala na lazima watalitilia mkazo mpaka pale ambapo wasama au hujuma ambazo zinatokea kwenye bodi ya ligi zitamalizika kwa mwaka huu. Kwa hiyo tusubiri tuangalie, je, kama Yanga watakata hizo alama 15 pale ambapo wataenda uwanjani, nadhani kuwa moja kwa moja Simba watapokea ubingwa pale uwanjani tarehe 15 mwezi wa 6. Lakini kumbuka kuwa tarehe hiyo ya 15 mwezi wa 6 Yanga wameandaa ratiba ya kwenda zao Rwanda kwenda kushiriki michuano ambayo wameanzisha kwa siku ya jana kwa pamoja. Sasa unaweza kuangalia Yanga wana plani B. Je, wacheze ligi au waende zao Rwanda wakacheze michezo yao ya kukuza vipaji? Kwa hiyo ni masuala kama hayo, unaweza kuangalia Yanga ni watu ambao wameamua swala lao. Sijajua engineer anawaza nini. Siku ya jana alikuwepo pamoja na Wallace Karia bungeni, lakini hajaonyesha kuwa kuna chochote ambacho kinaendelea behind the scene. Tusubiri tuangalie, je, statement inayofuata ni ipi? Je, wanacheza au hawachezi? Bado kuna mwezi mmoja ambao umekamilika, inaweza kutokea kauli yoyote hapa katikati na baadaye tukaja kuona Yanga wanaingia kwenye dabi ile ambayo watu wengi hawakutegemea kama itachezwa. Hii ndio Zoa TV. Hakikisha kuona sabu hapo chini, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kujenga familia yenye nguvu na mambo mengine yazidi kuwa poa sana tena sana.